Gundogan pamoja na sasa hivi amemtoa Jadon Sancho. Kwa hiyo ni usajili ambao umekuwa ni gumzo barani Ulaya, hususan katika majiji ya Manchester. Kwa hiyo tusubiri tuone atakachokuja kukizalisha katika klabu ya Manchester United. Lakini kutakuwa na changamoto katika safu ya ushambuliaji ya Manchester United, kwa sababu ukisema pale mbele wakiongozwa na Edinson Cavani, wana strikers wengine ambao wana asili ya strikers na kuwa asili ya viungo washambuliaji. Kwa hiyo ukimtizama kama Anthony Martial, Marcus Rashford pamoja na Daniel James watakuwa wanapambana kuhakikisha wanapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo Ole Gunnar Solskjaer ni utangulizi mpya wa msimu wa 2020-21 kuhakikisha anafanya mabadiliko katika klabu ya Manchester. Kwa hiyo ni usajili ambao tutategemea matokeo mazuri. Uwezo wa kukimbia na mpira, kupiga pass, kufinish nafasi ambayo atakuwa anazitengeneza ni mzuri sana. Tuone kama atakuwa anakifanya kile ambacho alikuwa anakifanya katika klabu ya Borussia Dortmund.
Ya barabara kabisa. Tukiwa kwenye tetesi za usajili pia tuende katika klabu ya Real Madrid ambapo kapteni wao Sergio Ramos anaenda kujiunga na PSG. Kiufupi zaidi mtupatia.
Ramos tayari amekuwa signed katika klabu ya PSG, na imekuwa ni utaratibu wa PSG kusajili defenders ambao tayari umri umeenda, kwa sababu ukirejea hapo awali walimsign defender Brazil huyu Thiago Silva kutokea katika klabu ya Inter Milan, wakaja wakamsign David Luiz kutoka Chelsea. Sasa hivi tayari wamemsign Sergio Ramos kutoka taifa la Spain na klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo ni usajili mzuri na uzoefu wa kila kitu, amechukua kila kitu. Tusubiri tuone analeta partnership gani pamoja na Kimpembe ambaye ni beki namba 4 wa klabu ya PSG.
Ndio mtazamaji na msikilizaji wa Chui TV pamoja na Chui FM, hakikisha na subscribe kwenye channel yetu pia na channel ya Misungwi CDTI ili uendelee kupata updates mbalimbali. Pia tumeona mabadiliko makubwa tukiangalia kwanza kocha Ancelotti. Ancelotti anarudi Real Madrid. Lakini bado tulikuwa tunashangaa Ancelotti anarudi Real Madrid, mabadiliko yanakuja. Rafael Benitez anachukua tena mikoba ya Ancelotti katika klabu ya Everton. Unaongeleaje ujio wa makocha wawili ambao wanabadilishana position tofauti tofauti?
Utaratibu wa kocha manake hana maisha ya kudumu katika klabu, kwa sababu ukizungumzia maisha ya kocha, leo anaweza kawa hapa, kesho kawa pale. Tayari Carlo Ancelotti amekuwa signed again katika klabu ya Real Madrid. Tukumbuke tayari kashawahi kuifundisha Real Madrid katika misimu michache iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo ameletwa tena kuweza kuonyesha kile ambacho anaweza kawa nacho katika msimu huu. Ukumbuke Real Madrid wamemaliza msimu bila kuwa na taji lolote. Kwa hivyo wanahitaji mabadiliko kuanzia kwa management mpaka kuja kusaini wachezaji ambao wanakuja kuleta mabadiliko katika klabu ya Real Madrid. Upande wa pili wa Everton wamemsign Rafa Benitez ambaye alikuwa hana timu.
Rafael Benitez.
Lakini Everton ukitazama ya msimu uliopita ilikuwa ni Everton ambayo ilikuwa imesheheni wachezaji maarufu na wazuri ambao walikuwa wanacheza vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna Gylfi Sigurdsson pale katikati, Andre Gomes ambaye alitokea Barcelona, Alex Iwobi kutoka Arsenal, Calvert-Lewin ambaye alikuwa na msimu mzuri wakati anaanza, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumaliza msimu vizuri, kwa maana ya kuwa top scorer ambaye alikuja kumaliza top scorer Harry Kane. Kwa hivyo tusubiri tuone mabadilishano hawa managers wawili katika vilabu ambavyo wameenda wataleta matokeo gani katika msimu wa 2021.
Barabara kabisa mtazamaji wa Chui FM pamoja na Chui TV. Hakikisha tu una subscribe kwenye channel ya Misungwi CDTI, usiache. Na mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi ya kipindi bora zaidi kinachofuata. Hakikisha haukosi kutazama video zetu katika mtandao wetu wa YouTube. Asante. Ciao. Tumalize.